Ujumbe una kichwa kinachosema ni Mungu aliye hai. Maneno hayo manne tu, ni Mungu aliye hai. Tuliangalia kwanza neno la Mungu kwenye kitabu cha kwanza cha Thesalonike sura ile ya kwanza na mistari miwili wa 8 na wa 9. Maana kutoka kwenu neno la Mungu limevuma, si katika Makedonia na Akaya tu, ila na kila mahali imani yenu mlionayo kwa Mungu imeenea, hata hatuna haja sisi kunena neno lolote. Mstari wa 9, kwa kuwa wao wenyewe wanatangaza habari zetu, jinsi kulivyokuwa kuingia kwetu kwenu, na jinsi mlivyomgeukia Mungu mkaziacha sanamu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Haleluya. Ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Mimi nimesimama na hiyo sentence ya mwisho tu, Mungu aliye hai. Hapo ndio tunataka tuangazie ujumbe wetu wa leo, ni Mungu aliye nini? Hai. Ninapoweka utangulizi wa ujumbe huu, neno hili Mungu aliye hai limeandikwa mara nyingi sana kwenye Biblia hii. Kama ni msomaji wa Biblia utakutana nalo mara kadhaa, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, Mungu aliye hai, si ndio? Limeonekana mara nyingi kwenye Biblia. Bwana asifiwe sana. Lakini pamoja na kwamba linaonekana kwenye Bible mara nyingi, mara nyingi sana tunasahau, unasahau ya kwamba Mungu aliyekuokoa ni Mungu aliye hai. Mara nyingi sana tunasahau kwamba Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye hai. Mtume Paulo anatukumbusha kwenye waraka huu kwa Thesalonike ya kwamba tulipookolewa, tuliokolewa kutoka kwenye kuabudu sanamu, tukaziacha sanamu, tukamgeukia Mungu ili kumtumikia Mungu aliye hai wa kweli. Anapoitwa Mungu aliye hai, maana yake kuna miungu isiyo hai. Mungu unayemtumikia anapoitwa ni Mungu aliye hai, maana yake ni Mungu asiyebadilika. Amen. Yaani huyu Mungu aliyekuokoa, naposema Mungu aliye hai, manake habadiliki, ni Mungu asiyebadilika. Biblia inasema kwa Waebrania kwamba Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Manake anaposema mimi ni Mungu niliye hai, manake ni Mungu nisiyebadilika. Hana kivuli cha kugeuka geuka kama alivyoandika Yakobo. Amen. Maana yake nini? Bwana asifiwe sana. Alivyokuwa miaka 3000, 4000, sijui miaka mingapi huko kwenye umilele wake, ndivyo alivyo hata leo. Alivyokuwa wakati wa kina Musa, ndivyo alivyo hata leo. Alivyokuwa wakati wa kuumba dunia, ndivyo alivyo hata leo. Kwa nini? Ni Mungu aliye hai. Aliyoyafanya miaka hiyo ndiyo ambayo anaweza kuyafanya hata leo. Kwa nini? Ni Mungu aliye hai. Mnasikia ninachokisema? Kwa neno Mungu aliye hai ni sifa ya Mungu kwanza inayomtofautisha na miungu mingine. Kwa nini? Tunajua katika theolojia Mungu ana sifa kuu nne. Amen. Kwanza ni Mungu anayejua yote, hiyo na nyie mnajua, si ndio? Lakini pili ni Mungu anayeweza yote, hiyo na nyie mnajua, si ndio? Bwana asifiwe sana. Lakini tatu ni Mungu aliyoko mahali pote, hiyo nayo mnajua, si ndio? Lakini nne, yeye ni Mungu wa milele. Tunasema hizi ni sifa za uungu. Haleluya. Lakini tunapokuja anaposema mimi ni Mungu aliye hai, Bwana asifiwe, maana yake hii ni sifa ya ziada inayomuhusisha Mungu na watu wake.
Kwa hiyo hana sifa zile nne tu, tunasema zile ni sifa kuu za uungu wa Mungu, lakini Mungu ana sifa nyingine nyingi, mojawapo yeye ni Mungu aliye hai. Sasa sifa hii ni nzito, sifa hii ni kubwa, sifa hii inamconnect Mungu na mimi na inaniconnect mimi na Mungu, sifa ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo ufahamu wako wa rohoni upige hatua nyingine moja mbele. Amen. Uende hatua moja mbele kujua Mungu unayemtumikia ni Mungu aliye hai, ana sifa ya kuwa yeye ni Mungu aliye hai. Sasa baada ya maneno hayo ya utangulizi, niende hatua nyingine kidogo. Cha kwanza, jambo la kwanza, Mungu aliye hai ni sifa inayomtofautisha huyu Mungu na miungu mingine ya aina mbalimbali na sanamu nyingine za aina mbalimbali. Kwa jambo la kwanza tunaposema Mungu aliye hai, Mungu aliye hai ni sifa inayomtofautisha Mungu huyu na miungu ya aina mbalimbali yenye majina mbalimbali na sanamu za aina mbalimbali. Tukisema Mungu aliye hai, manake tunamtenga, tunamtofautisha na miungu mingine. Anapojiita mimi ni Mungu aliye hai, anajitofautisha na miungu mingine, anajitofautisha na sanamu. Zaburi ya 115 mstari wa kwanza mpaka ule wa 9. Biblia inasema hivi: Ee Bwana, kutukuza usitutukuze sisi, bali ulitukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Amen. Mstari wa pili anasema, kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu wao? Kwa nini watu waweke hili swali? Mtu huyu alikuwa anataka kumwona Mungu aliye hai. Alikuwa anataka kukutana na Mungu aliye hai. Ndio maana anasema ule mstari wa 3, pamoja na kwamba wanauliza yuko wapi Mungu wao, anaanza kujibu, lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu, anaanza kumtofautisha Mungu wake aliyoko mbinguni anayefanya lolote na sanamu za hao wanaouliza Mungu wao yuko wapi. Hao sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazifanyeje? Zina masikio, zina macho lakini hazifanyi nini? Zina masikio lakini hazifanyeje? Zina pua lakini hazifanyi nini? Zina mikono lakini haifanyeje hiyo mikono? Zina miguu lakini miguu haifanyi nini? Zina mdomo. Anasema wala hazitoi sauti kwa koo zao, maanake hata kusema haziwezi. Anasema wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia. Enyi Israeli, mtumainini Bwana, yeye ni msaada wao na ngao yao. Kwa hiyo Paulo alivyoliandikia kanisa la Thesalonike, aliposema mkaziacha sanamu mkamgeukia Mungu ili mumtumikie Mungu aliye hai, jambo la kwanza anataka kutofautisha Mungu aliye hai ni sifa inayomtofautisha Mungu na sanamu nyingine. Tunaziona hizi sanamu hapa haziwezi kufanya lolote, haziwezi kuinuka, haziwezi zina mikono lakini haziwezi kunyoosha mkono ikafanya hiki, zina miguu lakini haziwezi kusogea, zina masikio lakini hata ukiziita hazisikii, zina nini lakini hata kusema, zina midomo lakini hata kusema hazina sauti. Paulo alikuwa anawasaidia watu wa kanisa la Thesalonike kwamba walipookoka wakaacha miungu, wakaacha sanamu, Wakamgeukia Mungu. Mungu aliyemgeukia yuko hai, tofauti na kule alikokuwa kabla. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, wewe ambao umeokoka leo, Mungu unayemtumikia leo yuko hai, ni Mungu aliye hai, tofauti kabla hujaokoka. Kama yuko hai, maana yake anaweza kufanya lolote, alitakalo lolote ametenda. Mwandishi wa Zaburi anasema Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lolote analifanya, anafanya lolote katikati ya watu wana wa Mungu, anatenda lolote, anaweza kutenda ingawa yuko mbinguni, lakini yuko hapa hapa, maana mbinguni ni mahali pa kiti chake, lakini hapa kaweka miguu, maana yake anaweza kufanya lolote analotaka kufanya kwangu mimi na kwako wewe, kwa kanisa na katika ulimwengu. Yeye anaweza kufanya. Yeye sio sanamu, yeye ni Mungu aliye hai, sio sanamu yeye, yeye sio sanamu, ni Mungu aliye hai. Ni wewe tu kujipanga na huyo Mungu, ni wewe tu kujiungamanisha vizuri na huyo Mungu, kwa kuwa yeye aliyekuokoa ni Mungu aliye hai. Mungu aliye hai ni sifa inayomtenga na mtofautisha Mungu na kila kitu. Bwana asifiwe sana.